Serikali ya Gambia ilisema itamfungulia mashtaka dikteta wa zamani Yahya Jammeh kwa mauaji, ubakaji, utesaji na uhalifu unaodaiwa kufanywa chini ya utawala wake wa zaidi ya miaka 20. Wizara ya Sheria ilisema ilikubali mapendekezo yote isipokuwa mawili kati ya 265 yaliyotolewa na tume iliyochunguza madai ya uhalifu uliofanywa na serikali chini ya kiongozi huyo wa zamani kuanzia Julai mwaka 1994 hadi Januari mwaka 2017.
Out of 265 recommendations made by the Commission, the government made only two outright rejections, leaving the rest of the recommendations earmarked for implementation in one form or another.
Kati ya mapendekezo 265 yaliyotolewa na tume, serikali ilikataa mapendekezo mawili tu na kuacha mapendekezo mengine yaliyotengwa kwa ajili ya utekelezaji kwa namna moja au nyingine.
Jammeh anaishi uhamishoni nchini Equatorial Guinea. Serikali ilisema itawafungulia mashtaka wahusika wote 70 waliotajwa katika ripoti ya Tume ya Ukweli, Maridhiano na Fidia iliyocheleweshwa mara mbili, akiwemo makamu wa rais wa zamani Isatou Njie Saidy na wanachama wa kikosi cha mashambulizi.
We note that certain individuals who had been adversely mentioned by the Commission continue to serve in various areas of public and security services.
Tunajua kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wametajwa na tume wanaendelea kuhudumu katika maeneo mbalimbali ya huduma za umma na usalama.
The government shall take steps for their immediate suspension from service
Serikali itachukua hatua za kusimamishwa kwao mara moja. Wakati tunafanyia kazi njia halali za kuwafuta kazi, kuwasimamisha kazi, kustaafu kwa lazima kwa jinsi kesi inavyoweza kuhitaji.
while we work on lawful means to effect their dismissal, termination, compulsory retirement as each case may require.
Serikali ilisema inaunda mkakati wa mashtaka na itaunda mahakama maalum nchini Gambia, ikiwa pia kuwa na chaguo la kufanya vikao katika nchi nyingine. Tume ya Ukweli ilikuwa imependekeza kufunguliwa mashtaka kwa Jammeh na washirika wake katika mahakama ya kimataifa katika nchi nyingine ya Afrika Magharibi. Tume ya Ukweli iligundua kuwa watu 440 hadi 250, akiwemo mwandishi wa habari Deyda Hydara, waliuawa na serikali wakati wa utawala wa kiongozi huyo wa zamani. Wanaharakati wa haki wanamtuhumu Jammeh, ambaye alitimiza umri wa miaka 57 siku ya Jumatano, kwa msururu wa uhalifu.
They've committed to the victims because most of these things that I've heard being said by the minister are things that the victims, part of the process, have always been talking about.
Wamejitolea kwa waathiriwa kwa sababu mengi ya haya ambayo nimesikia yakisemwa na waziri ni mambo ambayo waathiriwa wamekuwa wakizungumzia kila wakati. Kupitia mashauriano, misheni ya kuwafikia, tulikutana na waathiriwa.
Through the consultations, the outreaches, the outreach missions, we meet victims.
Haya yalikuwa baadhi ya wasiwasi wao na nadhani wizara imejumuisha mawazo ya waathiriwa.
These were some of their concerns, right? And I think the ministry had really incorporated the thoughts of the victims in the white paper.
Jammeh alilazimika kukimbilia uhamishoni mapema mwaka 2017 baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu na rais wa sasa Adama Barrow na mzozo wa wiki 6 uliosababisha uingiliaji wa kijeshi wa mataifa mengine ya Afrika Magharibi. Barrow, ambaye alichaguliwa tena mwezi Disemba mwaka jana, aliunda muungano wa kisiasa na chama cha zamani cha Jammeh na kuwateua wafuasi wawili wa Jammeh kama spika na naibu spika wa bunge. Serikali ilisema itamfungulia mashtaka Jammeh kwa ubakaji wa mrembo Fatou Jallow, mauaji ya mwanahabari Hydara na kutoweka kwa waathiriwa wengine. Maureen Medza, Mwanzo TV.